Abdalla na Lulu Hassan.
Na wenyewe kama wanavyosema ni kwamba haba na haba timamu, ongeza tano ni saba. Baada ya mwaka kutimu, unaojaza mkoba na kwa mtu maashumu kwako nyingi akiba. Kwa hiyo daima haba na haba hujaza kibaba. Ndio maana maripota huwa wanafanya kuli hali kuhakikisha kwamba taarifa zitakuwa tayari inapofika saa 1 kamili.
Naam, ikiwa hivi sasa ni saa 12 na dakika 57, mtazamaji, ni siku ya Jumamosi, siku ya Super Sato, na kwa hakika leo tuna mjadala moto kabisa.
Na bila shaka juu tulizungumza hoja ikazaa hoja kwamba kuna wengi wanaishi katika ndoa wakijiwazi kwamba mtoto ambaye wamemzaa wako ndani ya ndoa sio wa yule mume ambaye yuko ndani ya ile ndoa. Na wakati mwingine wanaona kwamba si sawa wazidi kudanganya, wanataka kusema, lakini wanaogopa kwamba wakisema huenda ikawa ndio mwisho wa ile ndoa. Na pia wanaogopa kwamba wakinyamaza ikija kijulikana baadaye itakuwa shida zaidi. Je, hapa mtu anafanyaje?
Unafanyaje mtazamaji? Kwa hivyo
Lakini kukumbuka umesaliti tu moja kwa moja hiyo. Manake si umempata ndani ya ndoa. Sasa unaogopaje kusema?
Na watu wengine wanasema labda ameteleza, bahati mbaya. Lakini kubaya.
Wajua za bahati mbaya waweza teleza ukakwaruzika, lakini ukiumia.
Lakini yote ni tabia mbaya.
Lakini wakati mwingine kuna sababu zimechangia, labda ndio mtu akapata huyo mtoto. Labda mwanzo hata wewe mwanamume labda ulichangia, ndio maana akapata mtoto. Kwingine nakwambia kwamba labda ulichangia, ndio maana mimi nikapata mtoto na mtu mwingine. Kwa hiyo ni mjadala ambao kwa kweli unahitaji busara, kwa sababu kuna wengi tu ambao wakati umefika, tuwaomba mtazamaji, kama wewe una mtoto hapo nyumbani unajua kwamba huyo Rashidi uliye naye siye wake, si vibaya ukimwambia. Ni vizuri umwambie.
Lakini pia zungumza nasi pia tuweze kuzungumza pia na Bi Msafwari na Miriam Migomba tupate kuona tunasaidiana vipi. Zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag
Nipashe Weekend.
Hii ya housing mtafanya, ile ya digital jobs mtafanya, ile ya kwenda ng'ambo muko tayari?
Watu waelewane, hii mpango itafanya namna gani? Tutaanza wapi? Tutaenda wapi? Na nani atatoa pesa? Itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua.
Rais asisitiza kuwa mradi wa nyumba hauwezi kuzuiwa. Raila akimtaka aache kutumia nguvu bali afuate sheria.
The government should empower our women. Like for example, this Rita, she was a university graduate. If at all she could have looked for someone to give her a chance in any organization or any corporate, angekuwa like aenda kutafuta like sex for money.
I'm really enraged. I am quite disturbed by the killing of women that has continued.
It's a violation of human rights, and we are saying please stop gaslighting victims.
Wanawake waandamana katika miji tofauti kote nchini wakilaani visa vya mauaji ya wenzao kiholela.
Sasa sijui sasa vile nilijipata hapa nyumbani. Nilijipata tu nimeacha kazi hivyo kwa sababu ya stress.
Polisi aliyetoroka kazini alipoona wenzake wakiuawa na magaidi Mandera apatikana akifanya kazi ya mjengo Turkana.
We put a lot of our energy, a lot of resources to revive the park.
We've seen the elephants, the giraffes, the cheetah, and it's a really nice experience.
Serikali ya kaunti ya Samburu yafufua utalii uliokwama kwa miaka mingi kutokana na mashambulizi ya majangili.
Naam, karibu mtazamaji, tukiwa naye Stanley Kinyanjui.
Naam, Rais William Ruto amezidi kutetea mradi wa nyumba za bei nafuu na kuwakashifu wale wanaopinga mradi huo anaosema unatoa nafasi za ajira nusu milioni kwa vijana.
Naam, Rais Ruto akiwa kaunti ya Meru kwa siku ya tatu amesema kwamba serikali yake haitafumba macho kwa suala la nyumba za bei nafuu.
Naam, Stephen Leto anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Weekend.
Rais Ruto ambaye amekamilisha ziara yake ya siku 3 kaunti ya Meru ameshikilia kwamba mpango wa kubuni nafasi nyingi za ajira ni kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
The government of Kenya has clear plans on how to create job opportunities. One of them is housing, and we are going to make sure that housing creates at least half a million jobs in Kenya to make sure that young people graduating from Mitungu and all other colleges Have an opportunity to go work.
Rais Ruto amewakashifu vikali wapinzani wa mradi huo, wakiwemo wale waliofika kortini kuupinga, ambapo mahakama ya rufaa ilisitisha ukusanyaji wa ushuru wa nyumba.
It is irresponsible for us as a country or even leaders that we spend 650 billion shillings every year to educate our children, and yet we don't have a plan on what they do when they get out of school.
Wendani wa Rais Ruto nao wakishikilia kauli hiyo hiyo na kuonya mahakama dhidi ya kutumika vibaya.
To our judiciary is to ensure that they curtail their judicial overreach and ensure that their judiciary is acting in the best interest of the people of Kenya, to the millions of youth who they are throwing out of employment, to ensure they protect those jobs. Kwa hivyo Rais, wewe endelea na kazi yako. Wale kwa judiciary wakikusumbua, tafadhali tuachie kama wabunge tunyoroshane na wao.
Huyu rais wetu amepanga kazi, imepangika. Na wale watu ya Azimio ni watu ya kupiga kelele, hakuna kazi wanajua kupanga. Juzi walikuwa wanasema ati rais amepoteza umaarufu hapa Meru. Ni uongo si uongo?
Viongozi hao aidha wanadai kuwa kuna njama ya kuhujumu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku viongozi wa upinzani wakitakiwa kukoma kuingilia miradi za serikali.
And that's why I implore the judiciary to actually come to the conversation table on issues of national importance. Because those of us who are in executive get frustrated when we do not agree on the things that unite our country to be.
We must always put public interest at the forefront as we make all the decisions that we make as leaders. Na wasihi sisi tuko legislature, wale wako judiciary, tafadhali.
Kamati za bunge zinazokusanya maoni ya Wakenya sasa zinasema ripoti hiyo itakuwa tayari wiki ijayo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye kinara wa ODM Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kusita kujipiga kifua kuhusu mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na badala yake kuandaa kikao cha kutafuta mwafaka kuhusu utekelezaji wa mradi huo.
Na Raila akiongea huko Mombasa katika shule ya Makande ameitetea mahakama na kuwa upinzani haupingi mradi huo ila jinsi unavyotekelezwa umekosa kuangazia usawa na sheria.
Naam, aidha kiongozi huyo amelaani ubomoaji wa nyumba za Changamwe jana akisema walala hoi wameachwa bila makao bila ya kupewa makao mbadala.
Ambia watutengezee ajira, wanasema oh, sisi tutawajengea nyumba. Unajenga nyumba wakati juzi Taita Taveta umevunjia familia 3,000. Familia 3,000 zimelala nje bila chakula, bila mattress, bila kitanda, alafu unasema mimi ni baba wa mayatima, mimi ni baba wa wanyonge.
Affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka ifanywe na mpango, kwa mpaka watu waelewane. Hii mpango itafanya namna gani? Tutaanza wapi? Tutaenda wapi? Na nani atatoa pesa? Itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile wakati wa mpende msipende ilikwenda, hiyo tulitoa. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu waketi chini wajadiliane, wakubaliane itaendeshwa namna gani, watu gani ambayo watafaidika, akina nani watafaidika, na pesa itatoka wapi?
Tuendelee kukipenda chama chetu na kuwapenda.
Na wakati huo, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameilaumu ofisi ya mwanasheria mkuu kwa kile anachosema ni kufeli kumshauri Rais William Ruto ipasavyo kuhusu masuala muhimu yanayoifanya serikali kufeli kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya.
Naam, akizungumza huko Matayos, kaunti ya Busia, Atwoli ametoa mfano wa kesi ambazo serikali imeshindwa mahakamani ikiwemo ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Attorney General, mimi nataka kusema hapa sasa, na grupu yake yote na all legal government advisors, wanataka wa advise government
Na mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome na serikali kuu zimeshtakiwa kwenye Mahakama Kuu ya Milimani kwa kushirikiana ili kuanzisha mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center humu nchini.
Aidha, Jaji Lawrence Mugambi ameamuru kesi hiyo kusikizwa tarehe 18 mwezi Machi.
Seth Olale na taarifa kamili.
Kulingana na hoja iliyoratibiwa kuwa ya dharura na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Caroline Kamende Daudi, mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center nchini utaingilia uhuru wa idara ya mahakama. Akiwasilisha ombi la kutaka mpangilio huo ulioratibiwa kung'oa nanga kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi huu, Kamende anaona kwamba hatua hiyo itaingilia mgawanyo wa mamlaka kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, huku akitaka mahakama kuu kusitisha shughuli hiyo. Kamende ameeleza mahakama kuu kwamba Jaji Mkuu Martha Koome hakuhusisha mawakili chini ya chama cha mawakili nchini LSK kuhusu mpangilio huo, licha ya kuwa mawakili ni wadau wakuu katika utendakazi wa idara ya mahakama nchini. Kulingana na hoja hiyo, mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center nchini utaeneza ufisadi kupitia utoaji wa hongo miongoni mwa maafisa kwenye vituo hivyo. Katika uamuzi wake, Jaji Lawrence Mugambi ameamuru kesi hiyo kusikizwa tarehe 18 mwezi Machi. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, maelfu ya wanawake walioungana na wanaume walifanya maandamano ya amani katika kaunti kadhaa nchini kulaani visa vya mauaji ya wanawake nchini.
Na maandamano hayo yaliandaliwa na mashirika kutetea haki za kibinadamu yanajiri baada ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Rita Waeni na Starlet Wahu.
Na waandamanaji hao wametoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha haki za waathiriwa zimepatikana upesi.
Emily Chebet na taarifa zaidi.
Jumamosi asubuhi jijini Nairobi, maelfu ya waandamanaji walifurika barabara ya Kenyatta, Uhuru na kusimama katika majengo ya bunge wakiwa wamebeba mabango yenye majina ya wanawake ambao wameuliwa hivi majuzi. Waandamanaji hao walikuwa hapa kukemea ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
I'm here because I'm born by a woman. I don't have a sister, but I have neighbors, I have friends who are girls, and I believe that this should end in Kenya.
Sisi ni binadamu na tumechoka, na sasa tumechukua hatua, na tukiamua tunaweza tembea mpaka asubuhi. Huyu msichana ni kama mjukuu wangu na nimeumwa nikaumwa zaidi.
Waandamanaji hao wakitoa wito kwa serikali na mashirika husika kuingilia kati swala hilo ambalo wamelitaja kama tishio kubwa kwa maisha ya wanawake.
We lost Agnes and she was a world record holder. Now we've lost other girls who are school girls. How far is this going to go before it ends?
Tunataka policy ya gender based violence ipitishwe hapa Busia ili tuwe salama, ili tuwe watu ambao tunaweza kutembea bila kuangalia nyuma.
Hashtag. Maandamano kama haya yaliandaliwa na mashirika kadhaa maeneo tofauti nchini. Wanawake na wasichana wakitakiwa kutahadhari katika mahusiano na watu ambao wamekutana nao kwa mara ya kwanza, hasa kwenye mitandao ya kijamii.
It's okay to date, but before you date, at least angalia huyu mtu kwanza, background yake, anatoka wapi, ni nani, who are his friends. Vitu kama hizo zitatusaidia pia kufight vitu kama hizi.
We are standing against this act because it's a violation of human rights. And we are saying, please stop gaslighting victims. People die and then we start creating up things. They are after money, they are after this. No life deserves to, no one is justified to kill anyone for any reasons.
Maandamano ya leo yanafanyika huku visa vingine vya mauaji ya wanawake vikiripotiwa katika kaunti za Nakuru na Embu. Takwimu za mauaji ya wanawake humu nchini umeendelea kupanda huku mamia ya Wakenya wakijitokeza hii leo kupinga mauaji hayo. Emily Chebet, runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, tukiachana mtazamaji, ni kwamba hofu inazidi kugubika washikadau mbalimbali kutoka sekta ya uchukuzi kufuatia kuongezeka kwa ajali za barabarani kule Kisii na kuacha watu watano wakiwa wameaga dunia chini ya wiki moja.
Na kisa cha hivi punde kilichotokea Ijumaa na kusababisha kifo cha mwanafunzi aliyepata alama ya B+ kutoka shule ya upili ya Kisumu kiking'ata maini ya wengi.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizuru nyumbani kwa mwanafunzi huyo na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Bobaracho viungani mwa mji wa Kisii. Hapa ni nyumbani kwa Nicole Nyamoita, mwanafunzi aliyepokea matokeo yake ya KCSE wiki mbili zilizopita na kupata alama ya B chanya ama B+. Binti huyu mwenye umri wa miaka 17 ndiye alikuwa tegemeo kwa mamake mjane kabla ya kufyekwa na gari ambalo lilikuwa limekata breki mbele ya chuo cha kiufundi cha Kisii Ijumaa na kufariki papo hapo pamoja na dada mwingine ambaye pia alikuwa mpita njia. Familia hii isijue pa kuanzia wala kumalizia, kila mtu akiwachwa mdomo wazi, baadhi wakilengwa na machozi baada ya kupokea taarifa kwamba Nicole hayuko tena.
Ndio nipigiwa simu saa 4 nikaambiwa mtoto yangu ndiye alikuwa mmoja wao kwa hiyo ajali ilitendeka huko daraja moja.
Nicole ambaye familia yake walimtaja kama mpole, mwenye bidii na heshima, alikuwa na malengo makuu ya kuinua familia yake hapa. Uchungu huo ukimfanya mamake marehemu asitamke hata neno moja.
Tutu nilikuwa naona maisha yangu sasa itabadilika, niona nyota yangu inaendelea kukua sasa.
Ni huzuni kubwa sana kumpoteza nyota kama huyo.
Hayo yanajiri wakati wakazi wa mji wa Kisii wakitaka serikali na wizara ya barabara kushughulikia maeneo hatari ili kuzuia ajali barabarani.
So tunaomba tu through the Kenya National Highways Authority waeke bumps na waeke some measures kwa watu wa boda na watu wa magari, at least si ma students tukue safe.
Hayo yanajiri wakati makumi ya watu wanazidi kupokea matibabu katika hospitali kuu ya rufaa ya Kisii baada ya kuhusika katika ajali maeneo ya Nyatieko, Lenmek na eneo la Nyakoe ambapo watu watano walifariki chini ya wiki moja. Ni katika barabara hii kuu kutoka Kisii kuelekea Keroka ambapo maisha yake Nicole yalikatizwa ghafla siku ya Ijumaa, na sasa washikadau mbalimbali wakizidi kutoa wito kwa serikali kuchukua hatua ya kuweka matuta zaidi katika barabara hii kama njia mojawapo ya kuzuia ajali zaidi ambazo zinazidi kushuhudiwa kote Kisii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Naam, tuendelee na taarifa zetu ambapo Kenya imepokeza Rwanda uwenyekiti wa majeshi ya ushirika eneo la Afrika Mashariki, na mwenyekiti mpya katika kipindi cha mwaka mmoja ujao atakuwa waziri wa ulinzi wa Rwanda Juvenal Marizamunda.
Na mapokezi hayo yalifanyika katika hafla iliyoandaliwa ndani ya mkahawa mmoja jijini Nairobi, ambapo mwenyekiti anayeondoka ambaye pia ni waziri wa ulinzi wa Kenya Aden Duale aliashiria imani yake kwa Marizamunda akisema kwamba usalama wa kimaeneo utakuwa shwari chini yake.
Hafla hiyo inafuata kikao cha 32 cha EASF kilichohudhuriwa na mawaziri wa mataifa 10 ya eneo pana la Afrika Mashariki.
Naam, kikao hicho kiliafiki kuunga mkono msimamo wa muungano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mtafaruku wa kidiplomasia kati ya Somalia na Ethiopia.
To the crisis in Sudan, to the emerging current situation between Somalia and Ethiopia, to the closure of the border between Burundi and Rwanda, we ask all our countries and all our friends that a solution must be found, and a solution that will provide peace, security, and stability in our region.
Working closely with each member state, all partners and friends of ESF to promote a safer and a more secure Eastern Africa. Our collective efforts will undoubtedly contribute to the broader goal of fostering peace and stability on the African continent.
Na mtazamaji, afisa mmoja wa polisi mzaliwa wa kaunti ya Turkana aliyekuwa akihudumu katika kituo cha polisi cha Elwak, kaunti ya Mandera, na baada ya miaka 4 akatoweka kazini ghafla mwaka 2014, amepatikana kwao mjini Lorugum, Turkana, miaka 8 baadaye akifanya kazi ya mjengo.
Namna kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, afisa mmoja wa polisi kutoka kitengo cha ushauri na saa cha huduma za polisi aliyeamua kumsaka amebaini kuwa afisa huyu aliyekumbwa na msongo wa mawazo na akakosa ushauri, hali iliyomchochea kuacha kazi.
Hapa ni katika eneo la Lorugum, Loima, kaunti ya Turkana, kijiji cha Nangordengo. Mafundi wanafanya kazi ya ujenzi katika jumba hili. Miongoni mwao ni huyu Clement Erumu. Clement ni afisa wa polisi aliyekuwa akihudumu katika kituo cha polisi Elwak, kaunti ya Mandera kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka wa 2015.
Nikaenda Kiganjo nikatrain miezi 15, nikapostiwa Elwak nikiwa police constable. Nilifanya katika Elwak police station nikiwa crime officer, peleka watu kotini.
Clement anayeonekana kuzongwa na mawazo, maisha yakimlemea kijijini, anaelezea kilichomchochea kutoweka kazini mwaka 2015.
Kuna kisa ambayo sitasahau, tulikuwa tunaescort mabasi. On the way tukielekea Wargadud, kuna kona inaitwa kona S. Sasa gari pale lazima islow, tuliambushiwa. Fortunately nilikuwa nimekaa on the left na Alshabaab alikuwa hii side ya right wakati waliambushi gari.
Baada ya kuponea chupuchupu, miezi kadhaa baadaye, masaibu mengine yakaja.
Ilikuwa hata ni escort basi siku, lakini nilikuwa nimeenda sokoni kununua chakula kidogo cha mchana. Kukuja nikapata wenzangu, hata niligombezwa, wao umeenda wapi, ulikuwa escort gari? Nikasema afande, mimi nilikuwa nimeenda kununua nini hapo, lakini kuna mwenzangu mwenye alireplace akaenda pale tu, hata masaa mawili haijaisha, gari yetu imeatakiwa na kuchomwa.
Misururu ya matukio hayo yalimsumbua akili na kumjaza uoga. Baada tu ya kuhudhuria mazishi ya mwenzake, akatoweka.
Sasa sijui sasa vile nilijipata hapa nyumbani, nilijipata tu nimeacha kazi hivyo kwa sababu ya stress.
Daktari Moses Kimenchu, afisa wa ushauri nasaha kutoka makao makuu ya polisi, amefika hapa kumsaka na kumpata kwenye mjengo mjini Lorugum.
Ni mtu anahitaji daktari, na akitibiwa na akipona, nikiangalia hivi ni mtu anaweza rudi kwa kazi na akuwe askari mzuri sana. Na ningeliomba National Police Service Commission imusikize na imurudishe kazi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lorugum iliyoko Loima katika kaunti ya Turkana.
Na swala la msongo wa mawazo sio swala jepesi kwa kweli kwa watu waliokuwa wanakaa naye. Wajui alipo ameonekana, na ukiangalia kwamba labda ni tukio liloliona ndilo ambalo lilimfanya akatoweka na akaenda mahali kuanza maisha mapya.
Naam, ni vizuri pia tumeweza kumsikia yule polisi kwamba National Police Service waweze kumrudisha kazi pindi tu atakapokuwa sawa.
Bila shaka ndio hatua njema kabisa ili aendelee kusukuma gurudumu la kutafuta riziki. Lakini mbali nayo mtazamaji, tumekuuliza mapema tu kwamba kumekuwa na mjadala kwamba wengi wanaishi na watu ambao labda kesho wakiambiwa sio watoto wao watashtuka. Lakini kwa sababu walionao watoto wanaogopa kuambia kwamba huyu wa kwanza ni wako lakini wa pili sio wako.
Sio wako. Sijui inakuwaje mtazamaji, labda ushapitia kitu kama hicho, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Wikendi.
Nipashe Weekend. Naam, karibu tena mtazamaji. Licha ya kaunti ya Samburu kufahamika kwa makovu ya ujangili kwa wizi wa mifugo, kaunti hiyo inajivunia mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Samburu iliyokuwa imefifia kwa miaka kadhaa.
Naam, serikali ya kaunti hiyo ilianzisha mchakato wa kufufua sekta hiyo ya utalii ili kuboresha mapato ya mkoba wa kaunti.
Na mwanahabari wetu Boniface Baraza amezuru mbuga hiyo ya kitaifa na kutuandalia makala ya hadhi mpya ya mbuga ya Samburu.
Mrefu sifa zilizotawala ndimi za wengi na kuiweka kaunti ya Samburu kwenye ramani ya kitaifa ni makovu ya ujangili wa wizi wa mifugo. Ila usilolifahamu ni kuwa kaunti hii ina hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori Ya Samburu inayopatikana zaidi ya kilomita 300 kutoka jijini Nairobi. Hifadhi hii ilikuwa imefifia kutokana na mizozo ya kila mara miongoni mwa jamii za maeneo haya, hali hiyo ikishinikiza serikali ya kaunti kuzamia shughuli ya ufufuzi wa utalii, hatua ambayo imerejesha matumaini ya wawekezaji wa kambi za utalii mbugani humo.
After rebuilding and coming together with the community and the county of Samburu, we have seen great improvement in Samburu National Reserve. Traffic of international clients has grown drastically, and also local tourism has improved.
Kwenye ziara yetu mbugani humo tulitangamana na watalii kutoka mataifa ya kigeni waliozuru hapa kujilewaza kwa vivutio vinavyopatikana, wakiwemo wanyamapori aina mbalimbali. Ndovu huyu aliyezaa mapacha akiwavutia wengi.
We've seen zebras, gazelles, and lots of elephants, zebras, many giraffes. We saw the cheetahs, and our guide has been wonderful to.
It's our second trip out, and we've seen the elephants, the giraffes, the cheetah, and it's a really nice experience. I really enjoyed it.
The people have been so welcoming. All of the hotels that we've stayed at have been first class.
Na si tu watalii kutoka mataifa ya ughaibuni wanaozuru hapa.
I've been able to see a good number of elephants, good population of antelopes, giraffes, obviously, and I've never seen this since I was born.
Waziri wa utalii kaunti hii amesema ufufuzi wa mbuga hiyo umesaidia pakubwa katika kuboresha mapato ya kaunti, sawa na kubuni nafasi za ajira kwa wakazi kupitia kambi za utalii zinazopatikana hapa.
When we came in as a county, we found this reserve that was really run down. And so we put a lot of our energy, a lot of resources to revive the park. And the main reason is because the Samburu National Reserve is 80% of our local revenue earner. It's also one of our major streams also that employs many of our people.
All our entry points are manned by qualified rangers. We have Archers Gate as our main gate, Waso Bridge, and airstrip. All are manned 24/7 by well-trained rangers. The general security in the park is well maintained. We have two movable vehicles, serviceable vehicles for patrol purpose only, and they are within the reserve 24/7.
Gavana wa Samburu Lati Lelelit amewahakikishia wawekezaji wa kibinafsi kwamba wanaweza kuwekeza kwenye mbuga hiyo kwa ushirikiano na serikali yake.
We are proud that our people are employed, over 500, 85% of that staff is local. We are proud that businesses are back, all the lodges are operating, and they're bringing tourists from outside this country. We just want to assure all investors, all tourists, and everybody in Kenya and outside Kenya that the county government of Samburu has committed all resources to make sure that your stay in Samburu is safe, is fun.
Na giza linapowadia, mandhari haya ndiyo yanayokupa mwaliko usifahamu katu kuwa uko mbugani, taswira inayowaliwaza wengi kando na wanyamapori. Ni kivutio kinachoipa hadhi na sura mpya kaunti ya Samburu na kuifuta historia hasi ya mapigano ya majangili wa wizi wa mifugo yanayopelekea wizi wa mifugo na mauaji ya makumi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Samburu, gatuzi la Samburu.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Na familia ya Daktari Mwanagenzi Laban Langat aliyeuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kupatikana katika hospitali ya Nakuru Level 5 imelalamikia hali ya uchunguzi kuendeshwa kwa mwendo wa kinyonga.
Na familia hiyo iliyompumzisha mpendwa wao katika kijiji cha Chematich, kaunti ya Trans Nzoia, inaitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi na kuwanasa washukiwa.
Na Collins Chitiabai na taarifa hiyo.
Ndio safari ya kumpumzisha Daktari Mwanagenzi Laban Langat mwenye umri wa miaka 26 ambaye mwili wake ulipatikana katika hospitali ya Nakuru Level 5 katika mauaji tatanishi. Uchunguzi wa maiti uliofanywa na daktari wa upasuaji wa maiti Titus Ngulungu ukionyesha kuwa Laban aliaga dunia kwa kunyongwa, hali inayofanya familia kuitaka idara ya polisi kuwatia mbaroni wahalifu waliotekeleza mauaji hayo.
Ninaomba tu serikali washughulikie maneno haraka ili turidhike, tujue nani aliua kijana wetu.
Hii investigation tunaona inachukua muda na si kitu haingechukua muda sababu kijana amenyongwa ndani ya hospitali.
Familia inasema tangu kifo cha mwana wao wiki iliyopita hawajapata taarifa kutoka idara ya polisi kuhusiana na uchunguzi wa mauaji hayo yaliyokatiza azma ya mwana wao kuendeleza taaluma yake ya udaktari.
Na serikali ikishindwa kwa sababu ni binadamu, Mungu yuko na mpaka atafunua huyo hawa watu wote.
So tunashangaa na tunaomba serikali haki ya mtoto yetu ipate kuonekana.
Kifo cha Daktari Laban Lagat kimesalia fumbo. Makachero wa jinai na upelelezi wangali kutafuta majibu kuhusiana na mauaji hayo. Wanapompumzisha mpendwa wao, familia sasa inaitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili kuwaleta katika mkono wa sheria waliotekeleza unyama huu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Chematich, kaunti ya Trans Nzoia.